Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أطلع في سماء النبوة سراجا لامعا وقمرا منيرا، وأطلع من أكمام الرسالة قمرا يامعا وسهرا منيرا. تبارك اسمه وتمت كلمه وعمت نعمه، وجرى بما كان وبما يكون قلمه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله عليه وآله إلى يوم اللقاء وبعد. Wageni wote tuliohudhuria kutoka mikoa mbalimbali, lengo letu la kufika hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na makazi haya Mtume alikuwa akiyapenda. Ushahidi ni pale ami yake alipomwambia mwanaye, inni mtadahtuka biabiyati, wa fi riwayatin inni uridu an amtadihaka. Siku moja ami yake Abbas ibn Abdul Muttalib anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni mtadahtuka biabiyati, mimi nimekusifu kwa beti. Alitumia lugha ya nidhamu, pamoja na kuwa yeye ni baba, hakusema dogo, mimi nimekusifu. Tofauti na sisi, hata mwanao akiwa shehe unataka umwite dogo hata mbele za watu, hili nalo tatizo. Lakini alimwita ya Rasulullah. Lakini Mtume alichokisema, alisema nini? Alisema kulha la yafdhu llahu faka, sema unachotaka kusema, hizo sifa ni sifu. Ni jambo ambalo alilipenda Mtume. Kisha akaomba dua akasema, la yafdhu llahu faka, Mungu hawezi kukukongoa meno utazeeka nayo. Ami yake akaanza kushuka mistari, anamwambia min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yusafu alwaraq thumma habatta albilad la basharun anta wala mudghatun wala alaq bal nutfatun tarkabu safinata wa qad aljama nasra wa ahlabu algharq ورأت نار الخليل مكتتما تجول فيها وليس تحترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طرق حتى احتوى بيتك المهيمن من خندف تحتها نطق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق ونحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نحترق.
Tutachukua nukta chache sana kisha nikae chini. Abbas anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min qabliha, kabla hakijaumbwa kiumbe chochote, tibta, umependeza ewe Nabii Muhammad. Fi dhilali, ulipokuwa katika pepo, nuru yako ilipokuwa katika pepo. Atlaka bidhilali wa arada biha aljanna, ametumia neno dhilal lakini anakusudia pepo. Inna lilmuttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Wa atlaqa bidhilal wa arada biha aljanna lianna fi ljanna la yarawna fiha shamsan wala zamharira min qabliha tibta fi dhilal. Kisha akasema wa fi mustawda'i. Mustawda'i yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzil, wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida famustaqarrun wa mustawda' qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Mwenyezi Mungu anasema yeye ambaye amekuumbeni na nafsi moja ya Nabii Adam, famustaqarrun, kisha akaweka sehemu ya nyinyi kwenda kutulia, fi arhami al-ummahat, katika matumbo ya kina mama, wa mustauda, na sehemu ya kupita, fi aslabi rijal, katika migongo ya wanaume. Sasa Abbas anamwambia Mtume, umependeza wewe ulipokuwa katika pepo, wa fi mustaudain haithu yusafu alwaraq. Yaqulu tabaraka wa taala, watafiqa yaksifani alayhima min waraqi aljanna faasa Adamu rabbahu fagawa. Kisha akasema katika nukta ya pili, thumma habatta. Watu wa tajwidi wanasema tutasoma kwa idghamu mutajanisaini, ittafaqa fil makhraji wa ikhtalafa fi ba'dhi sifatihi, kama ilivyokuja katika surati Al-Maida, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasit ila akhir al-aya. Abbas akasema thumma habatta bila, Mungu akaanza kukushusha katika miji, la basharun anta, ukiwa si bado binadamu wewe, wala nutfatan wala alaq wala mudgha, bal nutfa. Wakati huo anakushusha ulikuwa ni tone la manii. Tarkabu safina, ulipanda safina ya Nabii Allah Nuh. Wakad aljama nasra, wakati huo Mwenyezi Mungu amekwisha wapiga kitanzi kina Nasra. Kina Nasra kina nani? Wakalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Kad aljama nasra wa ahlahu lgharq, na watu wote wameangamia. Kisha akasema warakta nara alkhalili muktatiman tajulu fiha wa laysa tahtariq tunqalu min salibin ila rakbin idha marra alamun bada tabaq hatta ihtawa baitaka almuhaimin, mpaka Mungu akakufikisha katika nyumba yenye kushuhudia ubora wako.
Chezesha
Neno muhaimin, suila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu fatawaqafa an al-jawab. Siku moja aliulizwa Sayyidina Umar, nini maana ya muhaimin? Akatuliza mpira kwanza, na ndiyo ilivyo jambo likija likuchanganya, tulia kwanza ili Mwenyezi Mungu akuletee makhraja. Aliulizwa, ya amira almu'minin, nini maana ya muhaimin? Fatawaqafa kwanza. Wa idha bimra'atin badawiyatin fasihatin, tahamaki anakuja mwanamke kutoka kijijini, fasaha wa lugha. Rafaat amra baaliha ilayhi, analeta mashtaka ya mumewe kwa Sayyidina Umar. Anasema, ewe amiri lmuminin, inna baali fi haqi, mume wangu ni haki yangu, wakad adhani, kashaniudhi sana, wama huwa bilwasi. Akatumia ile lugha iliyoko katika surati Al-Kahfi, wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Anasema wama huwa bilwasid, Mume wangu yeye na goli yuko kwenye sita, lakini hafungi.
Sallallahu
Wali alayhi muhaiminu, na mimi ninacho ambacho kipo muda wote.
Sallallahu.
Fahal laka min musaitir, anamwambia Sayyidina Umar, unaweza kunihukumu? Sasa Abbas katumia neno muhaimin, hata tawa baitaka almuhaimin, mpaka Mwenyezi Mungu kakukusanya katika nyumba yenye kushuhudia matukufu yako, min khidlihi, kupitia huyu mwanamke Khindli. Waman hiya, nani huyu? Ni imraatu Ilyasa ibni Mudar ibni Nizari ibni Maadi ibni Adnan. Hadha silku nadhamat faraidahu bananu sunnati sania. Ukitaja hii nasab ni silku nadhamat, imepangwa faraida kwa namna ya kipekee. Bananu ni sawa na lulu iliyotungwa na vidole vya thamani. Vidole vya thamani ni nini? As-sunnati sania. Na huyu Khindlif jina lake alikuwa akiitwa Laila, na kuna sababu kwa nini aliitwa Khindlif. Na huyu Ilyas ndiyo alikuwa ni mumewe huyu Khindlif. Na huyu Ilyas ndiyo Jaafar al-Barzanji amesema awwalu man ahada al-budna ila ar-rihab al-haramiyya, ndio mtu wa kwanza kwenda kuchinja pale Maka, na alikuwa akichinja sumia fi sulbihi nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasikika katika mgongo wa Mtume Muhammad. Dhakara Allah taala, akimtaja Mungu, walabba, na akiitikia talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.